Zingatia engo mwanangu, tuko na mtu mzima hapa, boss the boss.
Hapa tume sawa. Oya, hapa tumeingia kwenye gang family.
Inakuwaje brother? Kama kawa.
Kama kaa
Unajua kama wewe ni star,
Mambo ni mle mle.
nyama.
Mr. Kuweza ni mtu ambaye ni maarufu.
Ndoa inakuja.
Na unajua mastaa wote tuna shughuli ni
Tarehe 9 hiyo baba.
Tarehe 9 ya moto.
moja na tarehe 9.
Ya moto sana.
Tarehe 9. Hapa tumekutana na familia kabisa,
Tuzingatie kitu gani siku hiyo?
Yaani hapo cha kwanza wakubwa tunazingatia miguu kwanza, alafu cha pili, yaani hiyo cha kwanza tunazingatiaga miguu, alafu cha pili tunazingatia kile tunachokwenda kukifanya hivyo yani.
gang nzima iko hapa. Hapa kuna sehemu Mnyamwezi. Kuna Mr. Timberland. Ngoja kwanza niandike. Hii tunaiandika kwanza Mr. Kuweza kwa sababu aliniambia kuna niandike kwanza
Yeah.
Kuzingatia kodi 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 kodi.
Kuweza. Mr.
Cha upole mwanangu, acha kuniboa.
Kuweza mgeni rasmi.
Zingatia kodi.
Hii hapa mwanangu, hii bado ni yani ni hii hapa tunaomba kama taarifa kwanza.
Tuko na ushirikiano hapa mtu mzima brother, tunajua tarehe hiyo kuna ndoa ya mwana, pia tarehe hiyo kuna uzinduzi wa EP, sawa?
Alafu kabisa mwaliko mzima utakuja. Yes. Mr. Kuweza.
Wewe kama vile mgeni rasmi, wale waalikwa wengine wale wategemee kitu gani kutoka kwa mtu mzima?
Gang.
Yaani wategemee kupata vitu vizuri kwa sababu Nyago hajawahi kuwa na dogo.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kila ambacho waga anakifanya, waga anakipambania na waga anafanyaga kitu ambacho kina appreciate katika kila ambacho anachokifanya na kitu kitakuwa ni kizuri kwa sababu sitegemei kama siku hiyo hapo saa kama sidhani kama anaweza akaiharibu kwa
Oa andika. Babu unanivunjia simu. Oa hii hapa tumempa ni ya Mr. Kuweza, gang nzima itakuwa pale.
Ndio.
sababu itakuwa ni siku special, itakuwa kama IP ya mwana wa Fizi.
Piga picha kabisa mwanangu.
Nafikiri kwamba kila mmoja ambaye aliwajibika katika ile IP ya mwana wa Fizi alijionea kwamba ni kitu gani kilichotokea na kwamba ni kitu gani kilichofanyika.
Bobu nisaidie simu nishike picha.
Kwa hiyo nahisi kwamba katika hichi kingine kinachokwenda kufanyika lazima kitakuwa ni kitu kizuri na kila mmoja ata appreciate katika kila ambacho kitakufanyika pale ya.
Asante sana kwa muda wako mzee.
Okay, poa, hamna noma.
Kama mambo ni boom boom, mambo ni bam bam.
Niwekee nimshikie picha Mr. Kuweza babu.
Tupo na Mr.
Ngoja.
Kuweza.
Yeah, Mr. Kuweza.
Mr. Kuweza.
Huyu hapa Mr. huyu anaitwa
Mzee inakuaje?
Kama vipi?
Sebi Mnyamwezi.
Mr. Kuweza.
Ni Mnyamwezi mmoja. Mr. Kuweza ni jamaa yake.
Asi ni genge moja lakini.
Sasa ni gengi. Kwa niaba ya Mr.
Ni genge zima.
Kuweza.
Ndio.
Hebu weka vizuri hivi na mimi nishike kwanza picha mwanangu.
Imekaa hii hapa.
Kwa niaba ya Mr. Kuweza nadhani huu ujumbe utamfikia na gengi zima itakuwepo pale.
Ya.
Na ama jamaa wanangu, kama mjaja mmejipanga kukupendeza, ama jamaa wanaweza wakawaua mle ndani.
Lazima.
Mimi nawajua. Hawa ni ndugu zangu ndio maana nawajua.
Hapo kitu kingine ambacho natakiwa wajue kwamba genge nzima ya Mr. Kuweza wana zile outfit. Kwa hiyo ukipenda kuonekana vizuri, nenda pale kwenye ofisi zao, pata vitu vikali, pamba upendeze.
Yeah. Na wewe upendeze, uwake kama wenyewe.
Wanaweza mazee kama walivyo.
Hii ni Mr. Kuweza na tushaachia ni wageni rasmi.
Asante sana kwanza. Dua dua.
Oya, asanteni blaza. Mr. Timberland, mbona umepoa blaza leo nini?